Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ni mimi yule yule mwalimu na mwinjilisti ANSELEMI MASHIMBA. Siku ya leo asubuhi njema, nikiwa naelekea kazini, napenda nikushirikishe neno la Mungu kwa ufupi. Nikukumbushe jambo moja kwamba ni ubatili mtupu, vitu vyote chini ya jua hapa ni ubatili. Katika kitabu kile cha Mhubiri sura ya kwanza, kisoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa tatu. Mstari wa pili anasema ni ubatili mtupu, ni ubatili mtupu. Mtu anayo faida gani juu ya kazi yake anayoifanya? Anasema ni ubatili mtupu. Mhubiri, kitabu cha Mhubiri kiliandikwa na Mfalme Sulemani. Alikuwa ni tajiri kuliko wote duniani. Alikuwa ameoa wanawake zaidi ya wanawake 1,000. Lakini Sulemani, wanawake wale walisababisha kumbadili ndani yake, hata akamwacha Mungu, akatengana na Mungu. Lakini baadaye anaandika kitabu cha Mhubiri ikiwa ni kama majuto, anajutia kwa kile kitendo ambacho kilitokea. Anasema ni ubatili mtupu kwamba vitu vyote, alijaribu kutafuta furaha na amani katika vitu vingi. Kila alichokitamani Sulemani alikipata, chochote alichotamani kufanya alikipata, lakini mwisho wake tunaona Sulemani anaandika kitabu cha Mhubiri akiwakumbusha watu, na ikiwa ni ishara ya kujutia mambo ambayo aliyafanya. Anaandika, anasema ni ubatili mtupu, ni ubatili mtupu. Mtu anayo faida gani na kazi anayoifanya chini ya jua? Anasema ni ubatili mtupu. Lakini anaendelea kueleza anapofika kwenye sura ile ya 12, 12 ukianzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8 na ule mstari wa 13. Anajaribu kueleza mambo mengi Sulemani anaandika pale, lakini anaanza kwa neno moja la maana sana. Anasema mstari ule wa kwanza sura ya 12 Mhubiri anaeleza, anaandika ya kwamba mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku mbaya, utakaposema sina furaha katika hiyo. Anaeleza, anasema pale waimbaji wa nyimbo watakapokuwa wamekoma, kinu kitakapokuwa kimekoma, na vyote heshima yako yote itakapokuwa imekoma, kila kitu ambacho unakifanya kitakapokuwa kimekoma, hapo nafsi yako, mavumbi yatakapokuwa yakirudia ardhi, na nafsi inapomrudia aliyeiumba. Anasema ni ubatili mtupu chini ya jua. Halafu anakuja mstari wa 13, anaeleza, anasema kwamba kati ya maneno yote ambayo yamekwisha kusikiwa, neno moja ni kwamba mche Mungu wako, mche Mungu wako ukamrudie. Hicho ndicho anachohitimisha Mfalme Sulemani kueleza katika kitabu hicho cha Mhubiri, ule mstari wa 13 sura ya 12. Maana yake anatukumbusha jambo moja tu la msingi kwamba katika mambo yote yanapita hapa duniani, hata kama ungelikuwa una heshima. Angalia, kuna watu walikuwa na heshima hata katika serikali zetu, lakini imefika mahala hauko kwenye hicho cheo ulichokuwa nacho na heshima yako imeondoka. Yote uliyokuwa unafanyiwa yanakuwa yameondoka. Wanadamu wanakuheshimu wakati ukiwa uko kwenye kiti, lakini kuna wakati heshima hiyo ni ya muda, itaondoka, watakuacha, utabaki mwenyewe. Na wakati mwingine utapambana na hali yako mwenyewe wakiwa wamekaa pembeni, kwa sababu hauko tena kwenye hiyo ofisi. Umezoea unaendeshwa, kuna siku hautakuwa unaendeshwa kwa sababu hautakuwa kwenye hiyo ofisi. Ulikuwa na heshima, hiyo heshima itaondoka kwa sababu walikuheshimu tu kwa sababu ya hicho kiti ulichokuwa nacho na hiyo heshima uliyokuwa nayo.
Cheo hicho ulichokuwa nacho ndicho kilichokuwa kikiwafanya wakupigie magoti, ndicho kilichokuwa kinakufanya wakuite mheshimiwa. Pesa ulio nayo, pesa huondoka. Pesa itakapoondoka, utakapobaki peke yako, heshima yako ikiwa imeondoka, hawatakupigia magoti tena, wanakuita tajiri, hawatakuita tajiri tena, tena wataanza na kukusema. Sasa anaeleza, anasema vyote hivi tunavyovisumbukia chini ya jua ni ubatili mtupu. Anaeleza, anasema jambo la msingi ni kumcha Mungu, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Na mwandishi Mathayo sura ya 16 mstari wa 26 na 27, Mathayo anaeleza, anasema kwamba itakufaa nini, itamfaa nini mtu akapata ulimwengu huu mzima halafu akapoteza nafsi yake? Na anaeleza, anaandika ya kwamba mtu anaweza akalipa nini badala ya nafsi yake? Hakuna kitu ambacho kina thamani sawa na nafsi yako, hakipo. Hata kama ungefanya nini, hata kama ungelipa fedha kiasi gani. Tunaona hata nyakati za hivi karibuni kwamba watu wanafika mahala wanawateka watu walio matajiri, wakimteka labda mtoto wake, wanadai fedha nyingi sana. Anasema ni bora nitoe hizo fedha ili mwanangu awe hai. Maana yake nafsi ni ya thamani kuliko fedha. Nafsi ni ya thamani kuliko fedha. Nafsi yako ni ya thamani kuliko yote unayoyasumbukia, kwa sababu yanapita. Rafiki yangu, asubuhi ya leo kumbuka jambo moja. Kumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla siku mbaya haijaja utakaposema sina furaha katika hiyo tena. Kumbuka muumba wako siku za ujana wako. Siku za ujana ni hizi nyakati ambazo bado uko hai, unapumua, unatembea, unaweza kufanya maamuzi. Mkumbuke Mungu wako, mkumbuke Mungu wako. Ni kweli unahangaika, unatafuta fedha, ni kweli tafuta fedha, lakini usiache kumtafuta Mungu, kwa sababu Mungu ndiye chanzo cha yote. Fedha hiyo unayoitafuta, Mungu anaweza kuamua kuiondoa kwa namna yoyote ile. Atakapoondoa afya yako, automatiki hiyo pesa itaishia kwenye matibabu. Wako wengi ambao ni matajiri na wamefilisika kwa sababu ya magonjwa, wengi wanahangaika. Kwa hiyo nikukumbushe jambo moja tu, mkumbuke Mungu wako siku za ujana wako. Mkumbuke Mungu wako siku za ujana wako, usije ukafika mahala ukajuta. Lakini pia iko hukumu Mungu amepanga, atakapohukumu wote wenye mwili utahukumiwa. Kwa hiyo sasa tengeneza, na wakati wa kutengeneza ndiyo sasa. Kwenye kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili anasema, ndugu zangu, msipokee neema ya Mungu bure, kwa sababu Mungu asema, wakati uliokubalika nalikusikia, na wakati wa wokovu nalikusaidia. Anasema, tazama, siku ya wokovu ndiyo sasa, na wakati uliokubalika ndiyo sasa. Maana yake nini? Fursa kubwa ambayo umepewa rafiki yangu ni leo, ni sasa. Nafasi ulionayo ni sasa, kwa sababu ukisema baadaye, huwezi jua hiyo baadaye kama we utafika. Wako wengine ambao wameondoka hata kabla hawajafikia malengo yao waliokuwa wameyapanga. Rafiki yangu, kaa na Mungu. Mungu akubariki sana. Yule yule mwinjilisti na mwalimu ANSELEMI MASHIMBA ALLOYCE. Shalom, shalom. Mungu akubariki, Mungu akuonekanie. Fanya maamuzi leo.